Cha familia na pia wanajamii kutoka eneo hilo la Naivasha. Tunasema makiwa kwa familia hiyo na Mungu ailaze roho yake Anthony Kariuki mahali pema penye wema. Tuangazie taarifa nyingine. Mwanamke mmoja amefariki dunia papo hapo huku mwingine akijeruhiwa vibaya baada ya kugongwa na lori walipokuwa wakivuka barabara katika barabara ya Thika kuelekea Kenol. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea karibu na eneo la Makenji wakati wanawake hao walipokuwa wakielekea chumba cha kuhifadhi maiti cha Montezuma kuchukua mwili wa jamaa yao. Mwanahabari wetu Robert Gakure ana taarifa zaidi kutoka eneo la tukio.
Ni katika eneo la Makenji kwenye barabara kuu ya Thika kuelekea Kenol ambapo ajali ya kusikitisha ilitokea mwendo wa saa 3 asubuhi. Inasemekana kina mama wawili walikuwa katika harakati za kuvuka barabara wakielekea chumba cha kuhifadhi maiti cha Montezuma kuchukua mwili wa jamaa yao, wakati lori lililokuwa likija kwa kasi liliwagonga. Mmoja alifariki papo hapo huku mwenzake akijeruhiwa vibaya.
Sasa kuna shida moja hapa inakuja hapa kwa mochari. Ila kama hawajamaliza, hawajaingia kwa mochari wachukue mwili ndio waende. Wakivuka pande iko na pande ile ingine, ama kutoka kwa mochari kurudi kwa magari.
Wakati walikuwa wanavuka barabara, nayo lori ilikuwa imeteremka kwa mbio sana, kwa mwendo wa kasi, haikustahimili ikawagonga, na mmoja akapumzika hapo hapo, mwingine ako hali mahututi.
Walioshuhudia wanasema kuwa magari mengine yalikuwa yamesimama kuwapa nafasi wavuke, lakini lori hilo likawajia kwa kasi na kusababisha mkasa huo. Mwili wa marehemu ulisalia barabarani kwa muda, hali iliyosababisha msongamano mkubwa wa magari. Wakazi na watumiaji wa barabara hiyo wamesema si mara ya kwanza ajali kutokea eneo hilo, na sasa wanaitaka mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA kujenga daraja la waenda kwa miguu ili kudhibiti ongezeko la ajali.
Kuwe na mtu ambaye atasikia hoja naone kuko na haki ya kuweka watu wasikufie kwa barabara. Tunaomba ya kwamba nao watu wa Montezuma washirikiane na serikali waweze kujua ni njia gani, ni nani anahusika, ni nani ataweka hiyo daraja ili watu wasiwe wanapita barabara hii miguu.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.